Shule mpya ambao tulianzia na kibarua kigumu ya kupigania hii kiwanja ambao ilikuwa imenyakuliwa na wale munajua grabbers. Ni eka 9, na kiwanja hii tulikuwa tunaona tukipigania na irudi mikononi kulingana na map inasema ni ya primary school, itatuwezesha kuwa na secondary kwa sababu eka 9 iko sawa kugawa kiwanja moja ni ya primary na hiyo ingine ikuwe ya secondary, ndio kulingana na policy ya serikali ya kuwezesha watoto wapate nafasi ya kufikia masomo na kuwa na mashule karibu, ndio at least itimike. Nataka pia kushukuru hao walimu wenye walikuwa hapa, wamefanya kibarua mzuri na kukaribisha wenye wameingia wakiwa sasa ni walimu wa Teacher Service Commission, sasa shule ikiwa iko registered.
Ingine ningeomba wazazi wa hii shule yenye imefunguliwa hapa juzi ama yenye tuko tumekuja ku launch ama ku commission, wasikilie wale walimu wamekuja wapya, washikilie watoto wao ili hii shule iendelee kukua ili ifike class 8 na ikue na mpaka na secondary. Tunasemanga education is the key and is the equalizer.
Nimefurahi kutumwa kwa hii shule kwa maana nimeona kwanza iko na wanafunzi wadogo, tutaanza nao. Kwa hivyo vile mtaona wakikua, mtuone sisi, na ninajua mtafurahia. Kile kitu ningeuliza na ningewasihi mheshimiwa wetu, hata kama umeacha shule imechukuliwa na umeipatia walimu wa serikali, we still need your support. Tunakuhitaji sana. Wazazi hatuwezi kufaulu bila nyinyi. Nyinyi ni watu wa maana sana, kwa hivyo msituachilie. So the entire community muwe na sisi, na hii shule itakuwa katika kumbukumbu ya dunia.
Hii shule iko msituni, lakini tunafurahia maana tuko karibu na town. Wale walikuwa naenda mbali kwa mbali, sasa tunasherekea na tunafurahia. Na tunaomba iendelee tuweze kutengenezewa yani form stand 2, 3, 4. Pia wale wengine wanaenda mbali waweze kukaribia karibu.